Kwa hiyo ndoa ndio inaenda hivyo. Ndoa ina mambo mengi. Waliokuwa kwenye misa nimeongea mengi. Kuna usaliti, kuna kutokuelewana, kuna kugombana, kuna wengine hawana muda na wenzao. Ndoa ni kama miguu miwili, miguu miwili iliyobeba mwili. Wakati unashuka kwenye ngazi, lazima hii miguu iwe na mawasiliano. Kama huna mawasiliano, mwili unadondoka wote. Ndivyo ilivyo kwenye ndoa. Sasa lazima kuwe na mawasiliano vizuri. Tumeshaongea sana kuhusu mahusiano tangu pale mwanzoni, tumesisitiza, tumeongea mengi. Sijui ni mada gani mimi na mama mjiulize, kuwa challenge kwani use your reasoning. Tumia akili yako. Inawezekana kweli alikuwa ananisubiri mimi mpaka sasa hivi. Mtu huyu na ndevu zake zote hizi kweli? Okay, ngoja nichunguze. Unachunguza. Kuwa shushushu. Sio unaona tu mtu anakuchekea, si mtu anaocheka wenye meno meupe wana moyo safi. Je, moyo mweupe, meno meupe si ishara ya moyo safi. Meno anayokuchekea ndio yanang'ata haya. Kwa hiyo hawa wanaokuchekea, uwe makini, jitahidi. Kwa hiyo wale ambao mnadanganya kirahisi na wale wanaodanganya, angalia, wapo kina mama ambao wanadanganya watu, wanakula pesa za watu. Mtu unasomeshwa chuo, unafurahia tu, unalipiwa mpaka sijui kitu gani, mpaka mwisho unakuja kusema no, I don't feel like being with you. Please leave me alone. Leave me alone. I'm going to be married. Ni laana Robert. Acha, usiingie, usikaribishe laana kwenye familia yako. Na wewe kijana ambaye unamwacha binti ambaye amejitoa kwako, usiingie kwenye ndoa ukiwa na laana za hawa watu, sio nzuri.